Wakati nachangia mswada ulio mbele yangu.
Senator Nyamu, please don't speak on phone in the House. You're disrupting. Proceed, Senator Murango.
Mstahiki Spika, nilikuwa nasema nataka kuchangia katika bajeti nzima yenye inatoka kwa Bunge la Taifa na pia inakuja katika Bunge la Seneti tunapochangia mchango wa gatuzi. Mstahiki Spika, umeona na tumekuwa na malalamishi kutoka katika kamati ya elimu kwa sababu walimu ambao wanafunza, walimu ambao tunawategemea na kupeleka watoto wetu katika shule zetu.
Order, Senator Nyamu. Can Senator Nyamu come back?
Mstahiki Spika, walimu wamekuwa wakilalamika juu ya kupunguzwa kwa ada za malipo ya SHA wanapoenda kama wagonjwa nje. Mstahiki Spika, imepunguzwa kutoka fedha zilizokuwa hapo mbeleni mpaka 1200. Hiyo ni kusema mwalimu anapoenda hospitali kutibiwa, akiingia hospitali, fedha ambayo anaweza tumia kwenye mfumo mpya huu wa SHA ni shilingi 1200 peke yake. Mstahiki Spika, hospitali nyingi kumwona daktari peke yake itakugharimu zaidi ya shilingi 1000, Mstahiki Spika. Na Mstahiki Spika, ni kusema mwalimu anabakia tu na shilingi 200.
Senator Nyamu, I called you back. Sorry, Senator Murango. When I spoke to you about the phone, you stood, you continued speaking on phone, and you did not bow as is required by the law, the standing orders. Please just do the right thing, even as you're walking out, so that we don't have to do this. So it is the House you're respecting. So if you're walking out, please go back and bow the way you're supposed to do.